Yeah.
Tamtibu na kebo.
Umesema miti ni dawa, miti ni dawa.
Eh, eh.
Wewe episode 09
Eh, eh. 009.
09.
Wewe.
Bana ati leo sasa leo tunataka kuchambua mjengo.
Eh. Ushaifanya kazi kwa mjengo?
Ai, mimi niliingia huko bana.
Eh. Uliingia eh.
After form 4 tu.
Eh.
Niliingia mjei.
Uliingia mapema.
Ushaingia?
Kitambo. Lakini sasa si after form 4.
Kitambo si after form 4.
After form 4 nilikuwa na hai nini bana. Maisha ilikuwa imenichapa bado.
Expectation.
Eh, eh.
Ni ukweli kabisa.
Iliniita mkutano ikaniambia wewe kuja hapa.
Tulia.
Ilininyorosha nikasema si nijaribu hii mjengo. Nimeingia huko mjengo. Wewe, mimi na kijana wangu fulani hapo.
Anaitwa nani ama uleti jina?
Eh, eh. Huyo kijana ni mnoma anajijua. Iko story.
Aya.
Tumeingia mjengo. Sini kina nani?
Nyinyi kina nani?
Na fujo.
Wacha. Ilikuwa kwanza mjengo gani? Kuna kujenga nyumba.
Mjengo. Sasa tulikuwa tunajenga shule.
So ni building.
Ni building.
Aha, sawa.
Sasa tuna hadi hiyo niliacha before hata nilifutwa kazi baada ya wiki moja.
Acha. Ulipigwa kalamu? Kwani ngori ilikuwa gani man?
Sasa bwana tumeingia mjengo bwana. Tumesema bwana hapa ndo penye tutatoa shilingi ndo tusimame ndo sasa tuachane nao mjengo. Ni pale pa kupata tu shilingi ya kushikilia. Tumeingia huko bwana, tukapiga day 1, day 2, tuko fiti tu. Kidogo kidogo bana, issue na maforeman bana. Uforeman bana.
Wanakuanga watiaji mbaya.
Bana, nini bana huyu jamaa bana?
Kwanga na ufala.
Bana tumechimba place, tumechimba tu fiti.
Mulikuwa mnachimba foundation.
Foundation. Tumechimba foundation, tumemwaga hiyo inaitwaje? Hiyo foundation tu tumemwaga, tumekoroga, tumetandaza imekuwa fiti, tumefinyilia.
Koroga nini nini.
Huyu jamaa anakuja na cheki, anaona nyinyi hamjafanya vizuri. Duaje? Chimbeni tena.
Ngoja mshakoroga simiti nini nini.
Si simiti. Hiyo nini? Hiyo maram, vitu kaa hizo.
Mara mnakoroga ama mbona?
Ikorogi. Hiyo si inakuja inamwagwa, alafu nyinyi mnatandaza, alafu inafinywa.
Fuck. So nataka tena mshamwaga tena mtoe tena.
Sasa tuitoe. Sa huyu jamaa alitukoroga. Haya.
Mafoma nini inawasumbuanga bana.
Sasa wacha nikwambie mbona sasa mimi nilifutwa kazi. So barely 1 week. I think hata sidhani kama nilimaliza wiki moja. Ka wiki moja tu hivi.
Failure, failure, failure,
Iko story.
Leta, leta, tuko on, si tunangoja kusikia hii story.
Sasa bana, mimi na kijana wangu tumeingia kazi siku fulani. Tumepiga kazi yetu hadi jioni. Kufika jioni, asi tumetoka. Kutoka, mimi nikasema, asinirudi hivi, ninyore pale kwa fence, alafu nitoke. Sini raima. Of course wa studio washaenda. So hakuna msee.
Hakuna msee.
Ya nini nikimbie kwa toilet yenye iko katikati ya field?
Ai.
Sininyore tu hapa nyuma hapa.
Kama umesimama tu masekunde.
Kwa hiyo, nyuma tu ya hii darasa.
Quick fast.
Nimekimbia hapo ati nanyora sana ndo nitoke. Kumbe the same same day kuna kitu fulani ilipotea kwa kazi. Walipoteza msumeno.
Sasa msumeno ikipotea, msumeno kwanza inakonga.
Msumeno ile ya kukata mbao.
Msumeno ile so.
Hiyo. Sasa ime lost bana.
Makosa hiyo.
Ase sasa wanashindwa. Mbona huyu kijana ameenda akapeana ile reflector, unajuanga si mnapiganga reflector na ikale ka hiyo.
For security na kakofia. Yani ilikuwa imeadvance sana.
Yote ilikuwa ngori, tulikuwa na nini hadi gumboots bana, tulikuwa on.
Hadi kofia. We. Hey. Munapewa gambo tu.
Tulikuwa tunajibaia.
Sawa, sawa, sawa.
Sasa nimepeana sera, nimerudisha hiyo nini, alafu nimeenda hivi kunyora. Sasa walikuwa nadhani nimeenda na hiyo msumeno.
Na hiyo msumeno.
Kesho bana, sasa kesho nimetokea wera.
Shit manze.
Wananiambia bana wewe hatukutaki kazi wewe. Wewe mbona unaruka fence wewe?
Wacha nikwambie penye ufala ilikuwa. Sijana wangekwambia Sasa nikawa liita na meeting, so alikuwa na kungoja tu.
Walikuwa wananingoja.
Na wewe fala tu umetokea tu kesho yake.
Bana, sasa unajua nani alisemana?
Ai.
Kuna kienyeji fulani hapo alikuwa ananitakanga.
Msupa.
Sasa msupa ananionyesha green lights, mi bana mi sina siko rada yake.
Wewe hutaki, azini unazima hiyo moto.
Msupa akaanza kujam na mimi. Sasa venye ngori ilitokea aliniona nikirudi.
Ngoja kwanza kula pause. Umsupa alikuwa na kaka aje ndio uko namtaka?
Alikuwa doku mbana, alikuwa mbaya.
Doku kivipi azini?
Alikuwa mbaya.
Nini kukubamba? Luku, facials, labda mwili. Ngori ilikuwa wapi?
Face card kwanza ilikuwa mbaya. Usicheke.
Ushaisikia phrase ya cover the face, destroy the base? Unajua hiyo?
Yo hata
As in sura huko kwa pilo yani. Kaa kuna sura mbaya we ficha hiyo sura chapa.
Walai. Sasa wacha mtu mwingine achape tu, mimi si mistake.
Ngoja, so face card ikakutoa. Unajua hiyo ni moja. Kuna tena kitu kingine tena.
Unajua mi huangalia angalia vitu fulani fulani.
Si ndio sasa hizo vitu ndio tunauliza as in.
Mi nataka sasa figa hivi. Za kuja na matako inakaa mandazi.
Wasupa wote. Hiyo ndio ile kikombe ya uji. Tiaga kama kikombe. Ni mbaya.
Bana, inakaa mandazi mandazi bana.
Sasa hiyo ukafunga mambo yake kabisa.
Zinio figa iko ni we bana.
Hauko unadai. Na luku?
Alafu na Luku aliko on. Luku aliko on.
Sasa una appreciate hiyo kwanza.
Aliko on. Unaona Luku? Safi. Bana.
Sasa alafu ngoja na mjemu mlikuwa mnalipwa ngapi?
Tunalipo punch per day.
Punch per day.
But sasa ina pile alafu unalipo after every 2 weeks.
Standard procedure hiyo. Sijui kwa nini lakini inakonga hivyo.
Bana, sasa tulikuwa under kampuni fulani. Sitaki hata kuimention, hasa ni maumbwa.
Lakini uko na hasira mingi, acha tuende. Sasa ukasema nani alifanya ukatolewa kazi?
Bana. Sasa ni udem.
Yaani unaweza futwa kazi mjengo?
Ukisema hivyo inakaa vibaya.
Sasa najaribu kuunderstand tu. Wewe ndugu yangu.
Nilivutwa kazi mjengo ski bana.
Bana, je, utafaulu tena wapi?
Lakini nile kitu
Ngori ilikuwa wapi lakini? Achana nayo part ya msumeno. Sasa mwenye alikuseti ati ilikuwa nani?
sasa ameniseti ati sasa mimi ni mwizi usikijo.
Odem kienyeji sasa.
Lakini ungeniangalia vizuri hiyo time, ungesema mimi ni mwizi.
Sasa aya. Sasa kwa akili yako sasa unadhani umemake it. Sisi wote tunakaa wezi saa hii.
Hapana, unaona sai niko beta.
Ama sasa uko better. Sasa una glow.
Sai niko beta mbaya sana.
Ulikuwa vibaya.
Nilikuwa vibaya wewe.
Crazy. So ukaambiwa aje venye ulitokea?
Nikaambiwa wewe hatukutaki kazi.
Hivyo tu.
Nini bana? Mbona unaruka fence?
Sasa ilikuwa tena siku kojoa ni kuruka fence sasa.
Fence? Saa ati nilichukua hiyo msumeno nikahepa nayo nikaruka fence. As in, unacheki venye kitu ni ufala. Sasa ngoja kwanza, msumeno ni tichwani ama sijui ni triso.
Sijui lakini important kwa site hiyo ifai kosa.
Unacheki? Ni important, yes, ni important. But mi niokote kitu ya triso ama tuso bwana, niruke fence nayo niende nizunguke sijui. Kwanza unajua kitu huwezi ficha kwa mfuko, ni kitu bigi. As in, huwezi amka tu na msumeno uingize kwa mfuko bana na uende bwana.
Hawezi, huwezi aje tu sasa.
Aje. Hiyo ni kitu lazima ukuwe na kitu bigi ya kuingiza ndani.
Lazima uko umejipanga.
Kama ni tenje hiyo msee anaweza kutoka.
Ni ukweli, ni ukweli.
But bana
Msumeno? We bana una huruma, unaiba mpaka msumeno
sasa umori wangu hata kwanza ni umbwa, penye yako ya pia ni kumbavu.
eh? Umbo ulisema anaitwa nani?
Anajijua.
Sawa.
Sitaki kufinya sahi sana.
No, huyo kienyeji basi.
Hiyo jamaa ukenyeje.
Huyo kienyeji alikuwa anaitwa nani?
Hata sikumshika nini jina.
Kwenda haya, piga story hiyo jamaa wako. Wewe unachunga hadi kienyeji, hadi doku.
Sasa umse
Atuendelee lakini.
sijui saa jina juu siko interested no fala.
Utapata ulidinya. Unajua wase huku nje unajua msee asemangi.
Hakuna. Ya, bwana mimi bwana Hapana bana, wacha nikae hivyo bana.
Msee hawezi sema ati sasa wewe ukuja uniambie nilichapa hii. Huwezi.
So ulikuwa unasema huyo mori wako ako na ufala gani?
So umoja tumeingia naye kazi before sasa nifuto kazi. Tumekuja pamoja. So yako sawa. Anaulizwa ulikuwa na huyu jamaa? Jamaa ameniruka bana.
Si ndio live nini hadi mimi ningekuruka usikii.
Hakuna, unanirukaje we kumbavu? We bana, tumekuwa na wewe tunatokanga.
Sasa tu heri tufukuze kazi watu wawili ama mmoja mzee.
Bana we bana, sisi bana si ni mabro bana.
As in, unajua either way wewe ilikuwa uende home.
Si ilikuwa tu niende home ama huyu msee anitetee, aniambie yenyewe tulitoka na huyu msee, sidhani kama ni yani alifanya hivyo.
Mimi nadhani sasa mnaulizwa mulienda naye kuficha.
Tukwenda naye as in sasa ndo tumekam. Mimi nikamwambia na siuliza hata huyu msee tulitoka naye hivi. Kuna hadi wasee wenye tulitoka nao. Juu mimi nilienda tu nikanyora na nikarudi.
Ka umetoka.
Sasa naambia huyu msee, uliza hata huyu msee. Huyu msee ameruka ni aje? Mimi sijui. Sijui hiyo mambo.
Mabeshte bana.
Ule jamaa pia bana.
Ikishindikana beshte yako, hakunanga beshte yako kazi.
Yeye ana saving skin yake sana yeye pia.
As in, kwa workplace hakunanga beshte yako.
Hiyo si workplace, hiyo ni mjengo.
Ni as in, kwani ni ulikuwa umekuja kufanya nini? Si ni wera?
Wera gani ya kuchimba mashimo bana?
Wera kwa English ni nini? Ni work. Hiyo ni workplace. Ni ile sasa si conducive hivyo. Si lazima uvae suti.
Kweli?
But sasa kwa workplace hakuna beshte yako.
Hakunanga beshte. Lakini huyu ni msee bana, tume grow pamoja bana. Ni msee tumejuana for long bana.
Sasa ndo unadhaningi hivyo.
Kumbe hakuna.
Mpaka msee akue, ushaisikia msee ni beshte yako mpaka akuenda some situation. Msee ako na wewe kwa good times. Sasa hiyo ilikuwa trial.
Oh. Ya.
Sasa hapo ndo unajuanga huyu jani beshte yangu ama ananipimanga. Sasa wewe ukajua the hard way.
Sasa nikajua sasa ria. Sasa bas. Umenichanua hadi.
Workplace manze, workplace mnaweza chekeshana na msee. Sushaifanya wera hivi kwa ofisi nini nini. Mmechekeshana na mdee mama, kaa mbogi tu ofisi, mko na vibe hivyo hivyo. Wacha ngori itoke.
Umesema ulikuwa unachekeshana na dem kwa ofisi?
Si as in ni bora tu ni workplace yani.
Wewe ama like an example.
For example, hii ni anonymous example. Wewe ni umbwa. Sasa ukichekeshana as in mnaweza cheka kaa mbogi, but time mambo itachemka, ni wewe peke yako usikie.
By the way, mambo tu wanakupiga vita, wale wasee watafanya utoke kwa hiyo wera yenye huko.
Kwanza wale sasa wale wasee ndo wanakupiga vita. Watakutoa wera maumbo hao. Wewe usiamini msee mnafanya kazi na yeye. As in kani wera, we amka fanya kazi yako bana. We nini imekuleta hapo?
We nini imekuleta hapo by the way? Kila msee anaingiza mshanda yake kwa mfuko kama ameenda mtaani.
Kama umezidi mtaa. Juu mtaa sasa wewe ukianza kuchekesha na msee mmesema ati kuna na ufala na workplace, mmesema leo tunapiga strike. Hii kitu haijatubamba. Ati kuna do ilitoka labda tuseme
Haijatubamba.
ati sasa kuna do kama sasa kuna incident ya ati kulikuwa na do sasa ya inaitwaje? Ikudishi ile kati building ile.
Oh,
Sasa do ikatokanga hata ikifika nusu ilitoka tu do kidogo. So sasa wakashika nare kwa ofisi ile tushikane manze, huyu mkubwa anatuibia. Hizi do zetu hizi za nini ndo amekula. Wasa amepiga strike bana, alafu unapatanga sasa kuna msee mmoja. Ule msee bana ako tu, mko tu hapo mnachat, mnabonga tu alafu yeye ana chat.
Anapatiana information.
Anaambia ule mbigi bana, kwanza nani Humble Ryan leo amechachisha kwa hii meeting.
Anaambia mbigi. Anasema hivi na hivi na hivi.
Bana.
Anaandika 2 minutes.
Si ndio? Anaandika minutes.
Watu ni wafala bana.
Sasa unatokea wera kesho yake manze, kila mtu ako sete, wewe ndo unaambiwa manze.
Mbona ulisema hivi na hivi na hivi?
Unaambiwanga kwanza words ulisema ndio ujue ni mbaya.
Mbona ulisema hivyo?
Wanakwambianga Humble Ryan ulisema hivi na hivi.
Naona kutishia watakuvuta kazi.
Bana jo.
Watu bana.
Workplace ni ngori, workplace ni ngori. Sasa mi experience yangu ya mjei ilikuwa ngori. Mi bana niliingia mjei after form 4.
Wewe.
After form 4 na
Kwani ulikuwa vibaya aje after form 4?
kuna hiyo period ya mmemaliza exam, inakuanga November, si ndio?
Au kwenda computer packages?
Sasa sikuwa naona need. Mimi ni mngori. Hiyo kitu ni ya vienyeji.
Hakuna.
Computer packages.
Watu wamefanya computer packages hapa.
Ni ya vienyeji.
Hakuna cha kienyeji.
Computer packages, driving school.
Ukigrow up
Driving, lakini unajua ni lifetime.
Usitoe driving.
So driving ni lifetime.
Weka zote pamoja. Kama umeguza computer weka pamoja.
Driving ni lifetime. Mi sasa computer ndo niko na shida nayo.
As in, hiyo venye tu iko. Lazima uende computer packages na driving.
Na driving.
As in, hiyo iko.
Wazazi wamekaa kitu kwa akili.
Wazazi wamekaa.
Alafu sasa ukiingia campus lazima uko na laptop.
Bas.
Hawataki kujua ni course gani unafanya.
Ingia na laptop.
Ingia na lapi hati. Lakini computer sasa, computer lessons, packages, wanaita computer packages. Hiyo kitu ni ya vienyeji.
Walai ni ufala usikii.
Ni ufala.
Ami sikuendange hiyo shit.
Hiyo kitu ilikuwa relevant. Sahii tuko 2025. Hiyo kitu ilikuwa relevant, wacha tuseme 20 before corona.
Watu wa millennials.
Unajua millennials bana ni wale.
By the way, millennials ndio wamefanya hizo shit.
Hizi ndo za uzao.
Sidhani kaa kuna millennial hajaipitia hapo.
Millennials wanajijua. Hizo ndo vitu zao.
Wamekutwa na hizo packages.
Form 4 tu kimaliza, mimi nangoja kwenda computer. Kufanya nini? Si unajua Gen Z mzee, Gen Z as in uko on.
By the way uko on.
Juu comp sasa unaenda kutrainiwa nini?
Kwanza comp yenyewe umekuwa nayo since ukiwa mtoi, unaenda kulearn tena nini ingine?
Bana jo.
Umegrow up nayo.
Ni kama sahii mtoto wa sahii, unaona mtoto mdogo wa sahii sijui ndo Gen Alpha ama nini. Ule mtoi mambo na ati sasa hizo social media, simu, si kitu utamfunza.
Huwezi mfunza hizo vitu, anaweza koroga mwenyewe.
Watoi sahii ni wa smart bana.
Sasa ulikuwa unasema bwana after form 4 ukaingia mjei.
Nimekakaa hivi mzee bana. Sasa tulimalizanga Novemba. Mpaka Januari tu tuko tu ni maraundi nini nini. So unajiambianga nikimaliza shule naenda kulala.
Ndalala.
Ndalala ni dishi, unajuanga njana nini ndio shida high school. Njana usingizi. Sasa bana nimejiambia nitadishi nilale.
Alafu nilale.
Nimelala Disemba bana, imefika Januari usingizi ishaisha. Naamka sasa 5 ama 6. Nikajiambia acha nitafute kazi. Nimetafuta kazi bana. Wa hakuna kazi. Kumbe kuna kuzo wangu ni foreman. Ni mtiaji tu lakini ni kuzo wangu manze.
Ati kuzako ni nini?
Ni foreman bana, ni foreman. Kuzo wangu alikuwa foreman manze.
Haya, twende sana.
Sasa ameni link bana, ameni link kazi hapo, ameniambia kesho tokea. So unajua mimi nikiingia mjei ilikuwa time around corona. So cheka tu.
Ati uliingia around corona.
Ndo corona ilikuwa inaanza anza.
Aya, twende.
Bana, sasa usikii unapata wasee, sasa wasee nini zimefungwa, hizo ma lockdown nini nini. So sasa waendi kazi, shule zimefungwa. So mjei, si tulikuwa tunafanya mjei kwa barabara. Tuko naunda hizi ma culvert, unazijua?
Oh, hizo culverts nini?
Hizi za drainage hizo. Culvert, So bana nimetokea hivi.
Hizo.
Mjei bana kwa lami wasee wamejaa. Wasee wamekuwa mtaani, hakuna chakula, hakuna kazi. Watoi wako wanafaa dishi. So mbogi imejaa, kila msee anataka kazi.
Aya, kwanza kwa road sasa watu wase wanapita pita.
Wamekuja wamekaa. Wanangoja msee mwenye anafanya blunder ndo waingie.
Oh, ndio waingie. Sasa kuna wase wanangoja tu.
Kama mjai wana fix hiyo day. So mimi nimetokea manze, sasa ni kuzo. Nimemchapia bana, si unajua mimi ndio bana, mimi kijana mdogo nini nini. Sasa akaniweka kwa maji. Sasa unajua maji bana inakwanga nini, inakwanga kazi rahisi mzee.
Ya madem. Sema tu.
Mjei kazi ya maji inakwanga kazi rahisi. Base ngumu, base noma ni koroga. Hapo kwa kokoto na simiti. So bana nimeko kwa maji day 1. Day 2. Sasa kumbe wanataka wase wengine. So akaingiza kwa kikosi bana wa mama. So kazi ya maji vile umesema ni ya madem. So akapost mama hapo.
Kwa maji.
Bana.
Wewe ukaingizwa wapi?
Bana nimesukuma kwa kokoto mzee. Wa.
Penye unafaa ukue.
Wa. Sasa mimi kijana mdogo bana.
Nilitii.
Ukabeba kokoto proper.
Ah, unateseka. Nilikuwa sasa wale wa vijiko.
Ah, hiyo form. Sasa sisi bana tulikuwa tunapiga nini? Kwanza mimi huyu jamani kaa tu alikuwa ananichukianga tu from the word go bwana. Juu day fulani tu anasema hakuna wera, so kesho usitokee. As in mimi na wase fulani fulani tusitokee.
Msitokee.
Alafu sasa nilikuanga kuna morio fulani hapo, umse ni msapere. Aya, umse huyo foma ni msapere, alafu umse mwenye tunafanya naye kazi ni msapere. So kulikuwa na ka tribal hivi. So umse anaitwa Mwangi.
Nakuanga.
So Mwangi tuko naye wera. Kidogo naambia Mwangi, duhaje Mwangi, wenda pale, wacha huyu jamaa aende huku. Ama mi ananitoa hapo place ni rahisi, ananipeleka kwa kokoto sasa place ya kuchota wewe.
Ah, mi naona relate, na relate.
Nimepiga tu,
Unajua kwanza kokoto manze, kwanza kijiko ingi.
kijiko ingiko hiyo kokoto.
Lazima upigane nayo bana.
Sasa kuna technique fulani yenye unafaa uchote.
Ai.
Sasa Sasa kuna sasa maram yenye iko na mawe.
Kuna technique.
Unachota hadi na unapata mawe, unachukua hiyo mawe, unabeba kwanza, ndio sasa uchote tena hizo.
Ndio tena, kwenda huko. Hapo kwa kokoto, lakini nashukuru umerelate. Hiyo part ni noma.
Kokoto ni ngumu.
Kokoto sasa achana kokoto, sasa kuna simiti.
Simiti.
Sisi mpaka simiti, msa simiti alikuwa anaongezewa do. Juu ana inhale hizo nini za simiti.
Na kuna ni corona bado.
Sasa
Ni time ya corona. Haki ya Mungu.
Sasa mi bana unajua nilikuwa kijana mdogo, so wamama walikuwa wananipenda huko.
Unasema mama walikuwa wanakupenda?
Ka kijana wao yani. So nilikuwa nanitetea bana, kazi ngumu ikitokea, huyu mtamuumiza mgongo na bado ni kijana mdogo.
Kijana mdogo msipatie huyu kazi ngumu.
Anafaa bana afanye shughuli za watu wazee bana, wewe msimuumize nini. Sasa nikashikana na mama. So mimi nilikuwa wala tena nilikuwa badman.
Atukafanya nini?
Sasa mama akanishika.
Atukashikana na mama.
Wamama wakanishika.
Twende sana.
Bana mama akanishikilia mkono. Wakasema sasa wewe, walikuwa watatu. Wakasema mimi sasa mimi ni mtoto wao. Sitawahi guzwa. Nilikuwa na kiburi aje. Wakisema watu wa kokoto, unajua asubuhi wana delegate duties. Wakasema wewe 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 kokoto, wewe maji, wewe na wewe mchangarao, dust, hivyo hivyo. Sasa mimi wakiniweka kwa kokoto, wamama wanazua.
Wanakula nare.
Kwa nini? Huyu kijana mdogo ako na sisi, so unajua mama walikuwa watatu. Wanaweka mmoja kwa mchanga, mmoja kwa unajua dust, zile kokoto fine zile ndogo.
Dust. Oh, naijua, naijua, naijua.
Na kwa maji. So akiweka huko mchanga anasema mimi ndo nafaa nambebea. Unajua kuna msa kuchota na msa kubeba. So nyinyi mlikuwa mnatumia mixer?
Tulikuwa tunatumia mixer.
So kufidio mixer lazima msa anabeba.
Kuna msee lazima chote ibebwe ipelekwe pale.
Sasa mimi nilikuwa nabebeanga wa mama. So penye mama tu amesetiwa, hapo ndo sasa mama ananiita, wewe utakuwa unanisaidia kubeba.
Hatuna beba mama ni unabeba.
Azina babu unanikoroga. Wa mama. Unanikoroga.
Twende sana,
Wamama wanachota mchangarao.
Oh, mchangarao.
So kichota mimi nakuja nabeba hiyo mchangarao.
Unawabeba.
Na nini? Bana.
Sawa.
So wamama tukaona kama katim bana. Wamama wamenishikilia hapo hivyo. Sasa kuna time bana usikii wamama wakakosa kutokea site. Hiyo day sasa nilikuwa exposed. Unajua sasa nikijua time nilikuwa najua niko na hawa mama wananisaidia, nilikuwa na kiburi. Wewe ukiniambia hii nakuchapia hii si kazi yangu.
Hii si kazi yangu.
Mimi ukitaka enda bonga na so madha alikuwa anaitwanga Vero. Na ende ongea na Vero akikupea ruhusa sasa ukuje uniambie.
Uwe uniambie.
So mama wakakosa site mzee. Asubuhi tu kwanza nimeambiwa simiti zimeletwa na lori, zinafaa zishukishwe zingie kwa store. Unajua kwa kama mnajenga hii base, kuna kuanga na store ready.
Kuna store.
Kuna store. So inafaa iunloadiwe kutoka kwa lori hadi kwa store.
Itoke kwa lori ingie kwa store, then itoke kwa store iende sasa site kidogo kidogo.
Bana. Simiti zilikuwa sijui so 6. Bana tulikuwa wase wawili.
Nilibeba sijui simiti so 3 solo.
Hiyo si mingi.
Wasema nini? Ndio ujue ilikuwa noma. Unaona vile nilimaliza tu hivyo. Sasa kuna kuanga na head engineer kwa barabara. Huyo head engineer usikie ongeangi na wasee wa casual workers. Lakini ikabidi ameniita, akaninunulia tu maziwa kwanza.
Akakwambia
Wewe kijana mdogo najua hapo hivi umeteseka. Kunywa maziwa. Nilikuwa mdogo bana.
Ay, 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 ay.
Ah, bana kina Vero bana mama hapo hiyo siku ni seti haki ya Mungu. Sasa ilikuwa asubuhi. Baada ya kutoka huko naambiwa sasa maliza tu maziwa, kuja kwa kokoto inakungoja. Na wachapia kwa kokoto mimi sikuangi, wananiambia sasa ka utaki toka, kuna msee amekaa hapo hana kazi na ni kwanza baba ya mtu. Wewe hata una mahitaji.
Ay, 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 ay.
Nilipatikana. Nilipatikana hiyo day.
Ukabeba proper.
Kwenda manze. Hiyo siku ilikuwa noma.
Na mgongo sasa inakunini mbaya.
Hadi saa hii mzee.
Walai.
Hadi saa hii.
On that note bana, sasa kuna hii kitu fulani ya wewe umelimalima alafu umechoka. Sasa ufai ati
Unalima nini kwanza?
wewe ufai kunini bana si unafaa kusimama kidogo uninyoroshe mgongo.
Unyoroshe nini?
Ule foreman anakuona umesimama.
Unafaa foreman ni watiaji bana.
Ni watiaji ni aje bana. We lima bana.
As in foreman ananipea vibe kama nani kwa hii life anakuanga African moms. Ile African moms juu ukisha tuseme unajua kazi yangu leo ni vyombo, labda nipike. So umeamka asubuhi
Umepiga hiyo wera yako umemaliza mbio mbio.
umemaliza unajiambia leo nataka tu ni watch Tuko On podcast.
Leo nataka nikae chini ni watch Tuko On.
Leo nataka tu ni watch podcast mpaka 90. Umemaliza kazi zako hadi saa 2. Ai, unapata bana mokoro tu kumbe ako na hesabu zake.
Atakupatia kazi bana.
Anakuuliza Humble Ryan.
Hiyo ndo siku unaweza osha hadi ukuta wewe. Atakupatia wera.
Walai. Walai tena. Sasa ni kaa foreman. Foreman, site tu foreman amekucheki umesimama.
Bana.
Hapo muifiti.
Na usikia atakunini vibaya sasa.
Atakutumia vibaya sasa.
Anakuwekea sasa wanted. Endelea tu na hiyo. Wewe si unasimama simama wewe. Sawa. Atakuita tu hivi alafu akupatia sasa wera ngumu. Enye sasa wewe utalimika mbaya.
Utalimika, utalimika. Foreman bana akikuona tu unasimama.
Ay, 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 ay.
Ni kama kuna kitu inamguza na mchapia ah. Juu sasa unajua either wewe hata mmalize kazi zote aje. Kazi haitaikosa.
Haitaikosa.
Haitawahi. Wanaundanga kazi zingine za ufala.
Wanatafuta sasa hiyo hata hiyo kuchimbua tena ni nini
Ni ufala, ni ufala.
Alafu unaona imefinywa. Kuna hii nini ya kufinya juu umefanya korodi, kuna hiyo nini yenye inafinyanga kokoto.
Naijua.
Inakuwa nini?
Inakuwa
So kuna morio fulani hapo alikuwa anafanya hiyo part. Ni operator hiyo machine. So mse tuko naye kwa site. Huyu jamaa anashangaa bana, anaambiwa duaje finya hapa. So akishafinya wanatuita tena na majembe na hizo inaitwangaje ya kuchimbua kale kasharp hivi.
Hiyo nini? Kasharp.
Nini yenye inakuanga na both sides ni kama ni sharp hivi but
Sijui jina.
Sijui hadi jina.
But nimekupata.
Hiyo hiyo. Wanatuita tena bana, tena tuchimbue hiyo part yenye amefinya. Sasa tukishachimbua tena huyu mse akuja finye, ndo sasa tena mara mingine imwago juu.
As in foreman ukijaribu foreman ikawa nanga akili.
Bana.
Siko ubaya. Juu foreman amejilimit sana, ni kama kujaribu kusolve kesi na karao.
Bana.
As in foreman yani ukijaribu kumletea understanding ndo sasa unaharibu.
Ndo unaharibu. Kwanza ukijifanya wewe ni mjuaji. Sasa mimi nimeingia koera. Mimi nakuanga msee smart. Mimi ni msharp. Naona hakuna haja tumie na mwili yetu na hii kitu tunaweza tumia wheelbarrow kubeba. Si wheelbarrow ndo hizi.
Wewe unaanza kusolve problem.
Mimi naanza kusolve problem kwa site. Kumbe ule foreman hataki hivyo.
Wewe unakumbona.
Anataka madwanze yenye anaweza control.
Si ndio? Wewe umekuja hapa kwani wewe umekuja kudu nini?
Nimekumbuka story.
Eh.
Sasa hiyo mashini ya kunini ya kufinya, kuna kamzee hapo.
Eh. Eh.
Sikumbuki jina, but huyu jamaa bana alienda siku fulani ameshika hiyo mashini na fujo.
Eh. Eh.
Akaambia huyo operator ni aje? Si wacha mimi nichukue nifinye pia mimi.
Eh.
Amechukua na fujo bana, ameigeuza bana, ameanza kufinya.
Eh.
Kidogo amegonga wall. Wasa wamekanduru. Nini hiyo?
Ni hizi manini, hizi ma machine za road hizo.
Ile yenye unasukumanga na mkono, unaweka nini?
Wow. Ah. Ah, nimejua.
Hiyo unaisukuma, una reverse.
Unaweka kama kanini.
Sasa umse amechukua nikaa anajua kuioperate.
Eh.
Ai.
Hiki kumbe itakiujuaje?
Aligonga ukuta pale.
Wow.
Jamaa, foreman amekula nare aje. Sasa foreman instead ya kugombanisha umse, sasa ametoka si wote bana kwa hiyo ngori.
Lazima. Ni colleague. Simeva reflectors zinafanana. Nyinyi mbogi.
Mbona mnaacha huyu jamaa anafanya hiyo kazi?
Mnafaa mkae tu na 90 tu.
As in, sasa inafaa tu mbona mnamwangalia kinini?
Kazi yetu ni kumchunga.
Ah, bwana.
Izeni bana.
Pale kwa ile were ilikuwa mbaya bana.
Ah, lakini bana, hiyo part ya maforeman manze ni mafala. Alafu sijui kama mje yenu kulikuwa na hiyo sasa payday after hiyo 2 weeks.
Sasa mi do ilikujanga hata before nimalize 2 weeks. Juu sasa mi nilifutwa kazi hata mapema.
Mbaya. Wewe no nini yako ni mbaya.
Bana niliambia manze, niliambia huyo msee bana, we bana ni sawa tu.
CV yako ni mbaya. Of all the places man.
Alafu unajua kwa ni commandment kwa Bible inasemanga manze usi accuse msee falsely. Sasa mi wamenikosea mbaya bana. Hata God anaona tu jamaa bana. Hapana bana.
Kenya gani? Yeye ifanyi Kenya manze. Yeye ifanyi.
Hapana bana. Ai bana.
Kenya si mkienda kuomba kazi unachujuanga juu recruitment. Yeah, ya makarao. Watu sana wanachujuanga juu ya kitu ya ufala.
Manze watu wanachujuanga ufala.
Ufala ati sasa wewe ndio ulikuwa unaniambia ati kuna part ati wanakwambia ukuje ndege.
Wanaangalia mkunye.
Ati wanaangalia sasa aga. Aga kwa wanaangalia nini?
Wanafungua aga wanacheki.
Kama imefanya nini?
Si kama ni msi wa forex.
Makarao ni mafala sana. Makarao ni mafala, makarao ni mafala.
As in ni so unnecessary, but
Sasa ndo nakwambia sasa wacheki hiyo nini ya Kenya. Kenya wana ufala mingi.
bana mi nilitoka hapo bana nikaambia huyo msee bana ni sawa.
Ile tu nimekuachia go data.
Sawa, nilimwambia bana God ata provide.
Si ndio?
Sijui venye itakuwa huko nje but God nini hiyo?
Venye tu itakaa.
Ata provide.
Siwezi kujaji. Ni penye unatoka. Sasa nilikuwa nakwambia payday. Payday unajua mnakaa 2 weeks, ndio?
Nyi mlikuwa mnalipwa na M-Pesa ama na cash?
Cash mzee.
Yenu ilikuwa fiti.
Cash. Sasa wacha nikwambie penye ngori iko ya sasa kufanya kazi mjei. Payday, yes no sasa tukalipo. Si tukalipo so 4 per day. So so 4 unapata tunaingia wera siku 6 times 2 ni 12 times so 4 2400, si ndio? Hiyo ni 2400. So ngori kubwa ni unapata 2400 hivi kwa mkono. Basi sasa hapo kando kwanza kuna madhe wa kupika. Yeye pia kuna kitabu yake mzee. Na hiyo so 4 umefanya kazi bana, huwezi kula hadi chapo mbili. Umedimbua kafu. Si unajua appetite ni ya fundi.
Ni ya fundi. As in, do mingi yenye umekuwa ukiwa hapo kwa hiyo wera, ni kaa tu ni umekula tena tu hapo.
Umekula tena manze.
As in, kaa hii do hata ikusaidii.
Haikusaidii juu bana sasa mama ule madha kupika amechukua nusu. But sasa tulikuwa na wase fulani, ndio sasa nilikuwa najaribu kuambia. Wase bana walikuwa kaa mbogi hivi, walikuwa wakale fulani. Sasa wakale bana, sijui ni wakale, sijui wa wapi huko hivyo ndani. Wamekuja tao. So wamechukua keja moja wako wengi tu, si ni keja kusurvive. Hiyo ina make sense. Wasa wamekuja juu ya shida, wamekelea kazi vibaya sana. As in kwa hiyo mjei, kazi yetu ilikuwa rahisi juu wasa wamekelea kazi. So msame ipo 2400 yake. Sasa walikuwa wanaekelea kazi mpaka wakaongezewa do. Walikuwa wanalipwa so 4 tena. Walikuwa wanapiga kazi mpaka ya fundi.
So alikuwa analipwa so 8. So si tukipata 24 anapata 48.
48 anapata double.
Bana. Payday tunalipwa saa to. Mafala bana, kumbe kienyeji tu ni kienyeji.
Wanadua aje?
Amechukua gari bana, ameenda sijui kudinya mapoko, ameenda kukata. Sunday kesho yake anakutext. Anakuchapia bana, Humble Ryan uniweke kachwani.
Sasa unamwekea.
Sasa nini? Azino umelipwa do mingi hadi kunishinda.
Sasa alienda akatumia.
Alafu unajua wacha tuseme mara ya kwanza ndo nilimwekea. Tena bana next week as in after hiyo wiki tena bana. Aje.
Sasa unamwekea tu bado.
Zi.
Sasa wewe ni mori wake.
Hapana, mi si beshte yako. Si tumesema workplace inanga ubeshte.
Sasa umesema
Juu ukilipwa unalipwa peke yako.
But sasa huyu jamaa ana responsibility.
But as in, aya, ushaifanya kazi unapata msee analipwa dofiti, but sasa inaenda as in into thin air tu. Yeye amepiga aluta, amepiga sherehe.
Kweli kweli.
Tunakuwa na spending habits mbaya sana.
Bana, jamaa ameenda amenunua vitu za ufala ufala akamaliza do yake.
Thank you. Na mimi siwezi kujaji. Okay, ameenda kupeleka mdem sijui wapi.
Peleka tu.
Wewe peleka mnushikie hiyo dress, viatu. Sasa penye ngori yangu big iko ni masa umesota.
Unasota alafu unakuja tena unalia.
Juu ukikuwa na do, wewe utukumbuki.
Mbona hii wakati sasa yenye umesota ndio unatukumbuka sisi?
Ndio sasa unatukumbuka sisi aje?
Wewe, ah ah.
Hiyo inakuanga ufala.
Hiyo ni ufala by the way.
Kuna azina ni kama ni venye umezoesha msee. Juu msee akikuwa na do unapata anawatema tu, yanaishia.
Ay, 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 ay. Na mimi najua watu wengi wenye wako hivyo.
Ni wasembogi.
Ina playing kwanza kwa hiyo do ama kwa wase wenye sasa anaonanga hao wase ndo ligi yake. Unacheki mkiwa pamoja nyinyi wase tu mabeshte mabeshte hivi atakuwa na nyinyi.
The same level.
Lakini mbogi ingine tu ikitokea ya wase maybe wako tu juu yenu kidogo.
Wako juu yenu.
Huyo jamaa atakuwa na hawa wase sasa amewacha nyinyi.
Amewatoka sasa.
Amewatoka mbaya hata hizi wabongesha.
Hazina wakumbuki hata.
Hawakumbuki kabisa.
Akinini tena wale mbogi kishia.
Ile mbogi kisha anarudi hapa chini. Inakuaje? Ni ufala tu ya doyo.
But sasa unamchapia nini? Juu mimi ndo nilikuwa nawachapianga. Mi huwezi nibebe hivyo ufala mara mingi.
Walai.
Ndakushow.
Alafu mi bana, mi do yenye nimekele kazi hivyo nimechimbika bana, hiyo hapana. Hiyo hapana.
Juu mjei niko sure ataka ni hiyo wiki moja. Unaingianga kejani unajipaka mafuta bana, haishiki ngozi mzee.
Walai shiki.
Haishiki ngozi, ngozi ni white bana.
Bwana nilikuwa naenda naoga bwana, umeoga lakini bwana mwili na hey.
Ai nini? Tena gambu tuku mguu tena unapata ni white mzee.
Bana mguu ni white bana.
Imechora laini penye gambu tunaisha.
Ay, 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 ay.
Alafu msana kuja anafanya do yako ufala.
Ah, ah.
Ni ile tu form fulani umekelea kazi alafu kadem out of nowhere anakushtua bana, Humble Ryan manze, sunieke hata kathao. Na wanakujanga kwanza na wazini wanakwambia, sijakula
Ni wale wa nini? Nini wanataka urgently.
Sasa chana urgently. Kuna sasa wale wa imekuwa kitambo bana, nataka kujispoil, si unitumie thao.
Sasa hii tao.
As in si emergency.
Hii tao namtumia yeye ni manzi yangu.
Mi sijui.
Ama ni beste. Ama ni mtu tu kwa contact list.
But tategemea, but inapatanga mostly ni mwenye dem meacha kubonga for a while.
But anataka thao. Sasa amekuja.
Amekuja unachekituka hey.
Hey, unaweza kuwa na punch hapo.
Unaweza kuwa na punch hapo. Sijui kama umejua kuna kwa tenje kuna msee fulani akikutext unajua tu msee ni do anataka.
Anataka do. Hiyo time anataka do ndio atakutafuta.
Ndio anakutafuta. The same same way. Unacheki tu hey, kama umeweka status labda anacheka anakwambia hii ni noma.
Lakini simuombe reasonable amount. Sasa tao ni pesa ngapi bana? Hiyo ni mingi bana.
Tao ni do mingi, tao ni do mingi.
Tao ni rent ya mtu.
Utatakaje tu tao yangu ati urgently?
Urgently aje.
Aje. Kwani hii pesa inatoka wapi?
Hiyo ni siku mbili ya mjengo wewe.
Bana jo. Leo siku mbili ni ngori.
Umelimika pale.
Ah, kwende huko.
Cheki, omba tu reasonable amount. Kauje dishi, omba hata sua machuani.
Si ndio?
Kama uko na unga hapo, omba chuani, chukua mboga hapo udishi, alafu upate nguvu pia uende usake, si ndio?
Bana jo. Ni hiyo form fulani, ni ile form unapatanga kijana amekutext, si uniokoe na chwani.
Easy.
Mino usikinda msukumia chwani.
Hiyo ni reasonable sana.
Azinadi ndio msee, yani akutext nieke chwani. Na ni kijana. Ako kwa kona.
Ako kwa kona.
Ako kwa kona. But msupa wasupa bana, mi sionangi msupa ako kwa kona hivyo.
Wakwangi kwa kona.
Siko ubaya.
Msupa anaweza kuwa broke sahi in the next 30 minutes. Unamchekea na ako kwa flight bana. Aya, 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 aya. Imagine ati amekwamba nini? Anakuamba saizi ka 500.
Ati anataka 500.
Ati amesota, ati ako broke. Kidogo kidogo amepanda ndege. Unapanda ndege na deni yangu.
Naona piga picha bana na maticket.
Amepiga picha.
Kwanza hiyo statement tumesema bana, una nini unapanda ndege na deni yangu.
Na deni yangu.
Hiyo kitu inauma, inauma. Ati sasa unadai msee tu wewe umechekitwa na flows tu.
Jamaa ameenda bana, ako na deni. Ama anapost nini? Anapost akiwa mandhari fulani fulani ya ganji.
Si ndio?
Na ako na deni yako ikumbavu.
Na unapata hadi atakaa ni ruabe bana, ni yangu manze.
Bana.
Wewe umeenda huko bana una flows bana, sijui uko wapi huko hivyo, amerecord video akiendesha gari.
Bana. Ameweka vinywaji, ma drinks bana za Amechafua hiyo meza.
Ati ameharibu meza, amechafua. Ai, na pesa yangu wewe.
Na pesa yangu.
Wewe. Hiyo kitu inauma.
Niwekee tu hiyo pesa yangu alafu sasa uendelee. Siwezi kulipa hiyo do. Wezi.
Wako na Kiswahili kwa mdomo, itakuwa ngumu.
Wezi,
Man, lakini nacheki tumekuwa on. Bana, episode 09.
09.
Bana, tumejaa mambia raya kitu.
Mimi naweza ambia mbogi ya soko on.
Mbogi ya soko on, man.
Mimi naweza ambia manze. Haijalishi penye unaingia man. Kama hapo ndio penye futi yako nafaa ustep kwanza ndio upate the next step, we step tu hapo. Hata kama ni mjengo, we step tu hapo.
Si ndio? Jishikilie.
Jishikilie. Si tuliingia mjengo kidogo as in experience. Lazima ujue pia place fulani wanafanyanga kitu fulani fulani.
Kitu fulani. Alafu pia niona inakuteachingi humility.
Humility.
Utaona wase wa mjei kama fala.
Walai. Kuna wase bedhe wako mjei, alafu si for long.
Si for long.
Anakaa mjei kiasi, anaunda hiyo shilingi yake, anaenda anafungua biz hapo, alafu mambo yake inaanza kusonga.
Ni ukweli, ni ukweli.
So hapa ni stepping stone tu.
Ni stepping stone.
So wewe ukipata place unaweza kanyaga kwanza before upate ile, we kanyaga tu hapa kwanza ukisonga.
Ni ukweli. We kanyaga.
Ni manze.
Walai. Akali. Kuna hiyo verse ya Bible inasemanga, have I not told you the stones that the builder rejected is now the cornerstone? So we bana, as in hiyo mawe walikuwa na lenga ndio imekuwa important sasa.
Ndio imekuja ikakuwa important.
Jukwa nini kujenga kuna konga na cornerstone inakuanga very important bana jo.
Very important kweli.
So hivyo vile tu umesema, wewe usidharau hiyo kazi bana jo.
Usidharau man. Maybe hiyo ndo kazi sasa yenye itakutoa kwa nini?
Si hayuko hapo for the longest.
Uko ingia kwa kila wera na nini na brain.
Hayuko hapo for the longest. Bana.
Usiingie tu hapo ati sasa umekuwa tena comfortable.
Tunatoka kwa comfort zone.
Ingia hapa, cheki hapa kama hapa iko sawa. Kenya tulia hapa kidogo ukitafutanga better. Juu at the end of the day tunatafuta freedom, tunatafuta hiyo security ya manze, wacha doi kufanyia kazi.
Bana. Do nifanyie kazi. Sio unafanyia do kazi.
Si ati sasa wewe unafanya do kazi, unakuwa tu prisoner kila time unakuwa
Zi. Hiyo tumekataa. But uzuri wasona tu watch ni mbogi ya wase wenye wako on.
so. Mbogi ya soko bana.
Ni wase wenye wako on. Sasa wewe man, episode 09 man, tumekuwa on. Nashukuru, much love. Mbogi ya wase wenye wako on mtaani. Much love manze, support, subscribe, comment, like, hizo zote zote.
Guza guza tena wewe. Guza hapo chini.
Siogope.
Subscribe hapo wewe.
Siogope, siogope.
Twende sana, twende sana.
Shukran.
Mbogi ya soko on manze. High on God man.